Hello, mambo vipi? Karibu tena katika Success Path Network, each one teach one. Mimi ni Victor Mwambene. Na leo ningependa tuweze kujifunza somo ambalo nimelipa jina la ufahamu juu ya kutunza muda. Linapokuja swala la mafanikio, muda ni jambo la msingi sana wewe kuweza kulizingatia. Unajua utofauti mkubwa kati ya watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa upo katika namna wanavyotumia muda. Kitu baya zaidi ni kwamba muda ni rasilimali ambayo ikipotea haiwezi kurudi tena. Huwezi ukarudisha muda au huwezi ukaupunguza katika matumizi yako. Kuna rasilimali kubwa nne duniani. Rasilimali ya kwanza ni rasilimali watu. Hii imepewa thamani ya juu kwa sababu ndio rasilimali inayoongoza rasilimali zingine zote. Rasilimali ya pili ni rasilimali muda. Hii imepewa thamani ya pili ya kuwa rasilimali bora na ya muhimu zaidi ni kwa sababu ya kwamba muda ukipotea haurudi tena. Rasilimali ya tatu ni rasilimali vitu. Hapa ninazungumzia swala la maji, nazungumzia mchanga, madini, nazungumzia swala la ardhi, miti na vitu kadha wa kadha. Rasilimali ya nne kwenye thamani ya rasilimali kubwa nne ni rasilimali fedha. Kwa kama utahitaji kuweza kufanikiwa, na mafanikio ya mtu katika maisha yanategemeana na namna gani anajua kuzitumia rasilimali hizi. Sasa leo ningependa kuzungumzia na wewe rasilimali hii, rasilimali muda. Nishawahi kuzungumzia somo la namna ya kuwatumia watu katika kufikia mafanikio. Kwa leo tuko katika rasilimali ya pili, rasilimali muda. Kama utahitaji kufanikiwa katika maisha yako, unahitaji kujifunza zaidi katika namna ya kutumia muda, kwa sababu muda wetu duniani uko limited. Na huwezi ukarudisha nyuma muda, huwezi ukaupunguza. Muda ukienda umeenda, tofauti na vitu vingine. Unaweza ukapoteza 200,000 ukaitafuta ukaipata. Unaweza ukawapoteza marafiki uliowapoteza, ukaongeza uhusiano nao muda na ukaimarisha uhusiano nao na ukaweza ukawapata. Unaweza ukapoteza nyumba ulizojenga, lakini ukafanya juhudi ukazipata. Kwa vitu vingi tunaweza tukavipoteza tukavirudisha, lakini hii ni tofauti katika muda. Leo nataka niweze kushare na wewe siri za kuweza kukusaidia wewe kuweza kutunza muda vizuri zaidi. Tuanze na siri ya kwanza. Siri ya kwanza ni kuweka vipaumbele. Unajua sote sisi tuna masaa 24, na ili uweze kutengeneza fedha au uweze kufanikiwa katika jambo lolote itategemeana na wewe unayatumieje hayo masaa 24. Matajiri na maskini wote wana masaa hayo hayo 24, lakini wewe unayatumieje hayo masaa 24? Kitu kikubwa nilichojifunza kwa maskini ni kwamba maskini wamekuwa na tabia ya kuwekeza katika furaha, wakati matajiri wamekuwa na tabia ya kuwekeza katika vitu vinavyowapa huzuni leo au vitu ambavyo pengine vinawaumiza leo, lakini kesho na kesho kutwa vitawaletea furaha. Mfano, unaweza kukuta mtu anatumia masaa zaidi ya 10 kwa siku nzima akicheza game, akitizama filamu au akisikiliza tu muziki. Hii ni changamoto na ni kasoro kubwa sana kwa watu ambao ni maskini. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, hakikisha unayatumia vizuri na kwa hekima masaa yako 24. Kwa jambo la kwanza, kuweka vipaumbele. Kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa uyafanye kwa siku, na kuna mambo mengine usipoyafanya afya yako inaweza ikadorola au pengine ukapoteza maisha. Mfano, swala la kula muda wake unatakiwa uwe pale pale. Swala la wewe kulala ni lazima ulale tu, na masaa ya kulala unashauriwa kiafya ulale masaa 8. Lakini hayo masaa mengine unayatumiaje ndio yataamua mafanikio yako. Mwingine katika masaa yanayobaki yote anatumia katika kucheza tu, kucheza bao, kukaa kijiweni. Mwingine katika masaa mengi kwa siku anayatumia katika kutizama filamu au kusikiliza mziki. Kwa hiyo yatumie masaa hayo kwa hekima, kwa kufanya mambo ambayo pengine anaweza kufurahisha kwa sasa, lakini unayafanya ukiwa unajua matokeo yake baadaye yatakuwa mazuri. Tumia muda kwa kufanya vitu vya msingi kama kufanya mazoezi kwa siku na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo jambo la kwanza na siri ya kwanza ya kutunza muda ni kuweka vipaumbele. Fanya mambo ya msingi katika masaa 24, usitumie muda mrefu zaidi kujipa burudani, kwenda klabu na vitu vingine kadha wa kadha. Siri yetu ya pili ni kuwa na nidhamu binafsi. Huwezi ukajua kuutumia muda vizuri, huwezi ukautumia muda vizuri ikiwa huna nidhamu binafsi. Kama ulipanga kwamba saa 12 kamili nitaamka au saa 11, lazima uhakikishe unaamka. Nidhamu binafsi ni swala la msingi sana, sio tu katika kutunza muda, bali katika jambo lolote lile linapokuja swala la mafanikio. Kwa lazima uwe na nidhamu binafsi katika kila jambo ambalo umepanga kufanya katika muda fulani, hakikisha unalifanya bila kujali muda huo unajisikia au haujisikii, kwa sababu mafanikio hayatasubiri hisia, hayatasubiri uwe na hisia ya kufanya hicho kitu. Unahitaji kufanya yale yote unayojua unapaswa kufanya katika muda sahihi. Kuna msemo mmoja unasema, even the right decision is wrong when it's too late. Hata maamuzi yaliyo sahihi yanakuwa sio sahihi kama muda unakuwa umeenda. Kwa lazima ujifunze kwamba linapokuja swala la mafanikio, swala la kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi ni jambo la msingi sana. Siri hiyo ilikuwa ni siri ya kuwa na nidhamu binafsi. Siri ya tatu ya kutunza muda, ya kujua kutumia muda vizuri, ni siri ya kumtafuta mentor. Mentor ni mtu wa msingi sana katika maisha yako, kwa sababu yeye kubwa zaidi atakusaidia katika kuwa na nidhamu binafsi, kubwa zaidi atakuuliza katika malengo uliyojipangia katika muda sahihi. Unajua muda, malengo yoyote yale yanategemeana na muda.
Na hakuna malengo yasiyopangwa nje na muda. Na ndio maana muda unakuwa una thamani sana. Kama umepanga kufanya jambo fulani muda fulani, mentor atakusaidia kukuuliza. Atakuwa ni kama ni mtu ambaye anakuwajibisha. Mbona ulipanga kufanya jambo fulani katika muda fulani, mbona hujafanya? Kwa hiyo mentor ni mtu wa msingi sana, na sio tu katika swala la muda, katika mambo mengine, kwa sababu atakusaidia kuwa na nidhamu binafsi, atakukumbusha kuhusiana na malengo uliyojiwekea kwa siku, ataangalia hatua zako, ataangalia mambo unayoyafanya kama yanaendana na muda, ataangalia mambo unayofanya kama yanaendana na ndoto zako. Hilo ni jambo la msingi sana. Siri nyingine ya kuweza kuutunza muda vizuri ni siri ya kupenda unachokifanya na kufanya unachokipenda. Unajua zipo namna nyingi sana za kupoteza muda ambazo watu wanakuwa wamepoteza muda. Na watu wengine, wakati mwingine unaweza ukapoteza muda bila wewe kujua kama unapoteza muda. Na hilo ni kufanya jambo ambalo hulipendi, eti kisa tu unatafuta faida. Ni kufanya jambo ambalo wewe mwenyewe linakuumiza, kisa tu linakutengenezea pesa nyingi sana. Kwa hiyo siri kubwa ya kutunza muda ni kufanya unachokipenda na kukipenda unachokifanya. Kwa kufanya hivi basi utaweza kuzalisha vizuri, kwa kufanya hivi basi utaweza kutengeneza ubora katika kitu unachokifanya. Kufanya unachokipenda, penda unachokifanya. Siri nyingine ya kuweza kutunza muda ni kuipanga siku kabla haijafika. Unajua tunaishi na watu wengi sana ambao, na hii ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi maskini. Yaani inapofika kesho, inapofika asubuhi, yeye ndo anaanza kupanga hiyo siku ikaeje. Na wapo watu ambao hata baada ya masaa 4 mbele hawajui hayo masaa 4 watayatumiaje. Changamoto ya hii ni kwamba mwenzio akitokea kukwambia bwana naomba unisindikize mahali, utamsindikiza. Bwana naomba tuende disco, utaenda. Bwana naomba tuende sehemu fulani, utaenda. Kwa sababu hukuipanga hiyo siku siku moja kabla. Kwa hiyo unahitaji kujua kesho yako utaifanyeje. Lipange kila saa utalitumiaje, na ukiweza panga kila sekunde utaitumiaje. Hiyo nayo ni siri nyingine ya kuweza kutunza muda au kutumia muda ili usipotee, kwa sababu muda ni rasilimali muhimu, muda ni rasilimali muhimu zaidi. Siri nyingine ya kuweza kutunza muda, siri nyingine ambayo itakusaidia wewe kuwa ni mtu wa kutunza muda, hakikisha unaambatana na watu sahihi. Kumbuka, kuna aina watu ukiambatana nao katika maisha hautakuwa ni mtu unayezingatia muda, kwa sababu wao muda mwingi wamependa kupoteza muda. Wao haoni kama kupoteza muda ni tatizo kubwa sana. Wao hawaithamini hii rasilimali muda. Kuna aina watu ukiwa nao watakwambia bwana, mbona unapoteza muda mrefu umekaa tu? Mbona unaambiwa the most risky thing in the world is wasting time for nothing. Hakuna kitu hatari zaidi kama kupoteza muda tu bila sababu. Yani upo upo tu. Kwa hiyo kuna watu ukiwa nao watakukumbusha, mbona unapoteza muda? Mbona umekaa tu muda mrefu? Inakuwaje tangu asubuhi mpaka jioni unaangalia movie tu? Kwa hiyo kuwa na aina marafiki na ambatana na watu sahihi ni siri mojawapo ya kutunza muda. Kuna aina watu ambao wao muda wote tu wanapenda kuwekeza katika furaha, wanapenda kuwekeza tu katika michezo na burudani. Watu kama aina hiyo ya watu ukiambatana nao unaweza kujikuta unapoteza sehemu kubwa ya muda kwenye maisha yako na unashindwa kutimiza malengo yako, na mwisho wa siku unashindwa kuishi maisha ya furaha na amani. Zipo siri nyingi sana. Siri nyingine ni siri ya lala mapema, amka mapema. Unajua Mungu alivyotuwekea mchana mchana na usiku usiku alikuwa na maana yake. Kuna watu ambao wanaweza wakakesha muda mrefu sana. Nao marafiki zangu ambao wanakesha mpaka saa 10 wanatizama filamu tu. Matokeo yake anaamka saa 6 mchana. Muda huu alivyoutenganisha Mungu alikuwa na maana yake kubwa sana. Kwa lazima ulale mapema, uamke mapema. Na hii sio tu muhimu linapokuja kwenye swala la mafanikio, bali hata katika afya. Ni vyema zaidi kulala mapema, kuamka mapema. Ukifanya hivi siku yako utaiona ndefu. Ukilala kwa kuchelewa na ukaamka kwa kuchelewa, siku yako itakuwa fupi, malengo yako utashindwa kuyatimiza. Lazima ujifunze kulala mapema na kuamka mapema. Najiwekee nidhamu hiyo. Usilale tu muda wowote, usiwe tu hauna time ya kulala. Na rafiki yangu mmoja ambaye ana nidhamu kubwa sana ya muda, yeye ikifika saa 4 uwezo ukampata hewani. Saa 10 asubuhi unamkuta yuko hewani, kwa sababu anaamka na ratiba ya kusoma vitabu kuanzia saa 9 mpaka saa 11 asubuhi, na hapo akiendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo jitahidi uwe unalala mapema, uwe unaamka mapema, ili siku yako iweze kuwa ndefu na uweze kuwa ni miongoni mwa watu wachache sana wanaozingatia muda. Siri nyingine na ya mwisho ambayo ningeweza kushare na wewe siku ya leo ni siri ya kudetermine your golden hours. Kila mtu katika maisha yake ana masaa ambayo anakuwa ni more productive kulinganisha na masaa mengine. Si nikisema more productive unanielewa? Masaa ambayo wewe unaweza ukazalisha vizuri zaidi, au masaa ambayo wewe kwa mfano kama unasoma, ni masaa ambayo wewe ukisoma unakuwa unaelewa zaidi. Kama unafanya shughuli yako fulani, ni masaa ambayo wewe ukiwa unaifanya shughuli unakuwa unaifanya katika ubora wa hali ya juu zaidi. Mwingine golden hours yake ni muda wa saa 10 mpaka saa 12 asubuhi, mwingine golden hours yake ni usiku. Wengi sana muda wao wa thamani ni muda wa asubuhi sana, alfajiri, na ni muda wa usiku. Kwa hiyo determine your golden hours na hakikisha huo muda hauupotezi kwa kufanya kitu cha kijinga. Muda ambao ni wa thamani, ukigundua kwamba masaa fulani kwenye maisha ninakuwa na mudi kwa siku, ninakuwa na mudi kuliko masaa mengine, basi masaa hayo yatumie vizuri ipasavyo ili kusudi uweze kuwa mzalishaji mzuri. Hizo zilikuwa ni siri za kuweza kutumia muda vizuri. Na kukumbusha tu kwamba muda ni rasilimali Ni rasilimali muhimu zaidi linapokuja swala la mafanikio. Huwezi ukapanga kitu bila muda, na nakukumbusha vile vile kwamba muda ukienda hauendi, na hatupotezi muda, tunajipoteza wenyewe, kwa sababu muda wa wenyewe unaweza kuendelea tu kwa kadri siku zinaenda. Wewe utapita, utaondoka duniani, lakini muda utabaki kuwa pale pale. Mimi ni Victor Mwambene, hii ni Success Path Network. Nifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, lakini vivyo tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwa Success Path Network. Nyuma ya kamera tulikuwa na Vani Image. Asante sana.